KTN News.
Upasuaji uliofanyiwa miili ya watoto wawili kati ya watoto wanne waliouawa kinyama na miili yao kutupwa msituni katika eneo la Kabete umeonyesha kwamba walinyongwa. Tayari mshukiwa mkuu Masten Milimu Wanjala aliyekiri kuwaua jumla ya watoto 12 anazuiliwa na polisi. Mwandishi wetu Siraju Rahman Abdullahi anaangazia zaidi.
Kikosi kilichosheheni wanapatholojia, wataalamu wa maabara ya serikali na maafisa kutoka kitengo cha uchunguzi wa makosa ya jinai cha DCI wakijiandaa kuingia katika shughuli ya upasuaji wa miili katika hifadhi ya maiti ya City. Familia ya watoto wawili Charles Bala Opindo na Junior Mtuku waliotekwa nyara na kuuawa walipewa fursa ya mwisho kuhakikisha miili hiyo ilikuwa ni ya watoto wao kabla ya zoezi kuanza.
Nimekuja hapa City Mortuary kuhakikisha kama kijana wangu ni huyo ama sio huyo. Nimekuja kufanyiwa DNA ndio tutambulishwe mtoto sasa. Tupe mtoto leo tukue free. Mtoto atoke pande ya serikali sasa.
Kati ya miili ya watoto wanne iliyofanyiwa upasuaji, miwili bado haijatambuliwa, ila baadhi ya familia ambayo watoto wao walitoweka zimetoa chembechembe za DNA ili kusaidia katika kuitambua.
Tutatafuta, na wakati mshukiwa alishikwa, tukaanza kufuatilia kwa CID, tukampa picha, akawa akatupea ripoti kuwa huyo mtoto anamjua na anamjua mpaka kwa majina, na alimuua akamtupa kwa mto.
Baada ya upasuaji, wanapatholojia walisema watoto wawili walifariki baada ya kunyongwa kwa mikono, huku mmoja akiaga dunia kutokana na jeraha la kifaa butu kichwani. Familia ya watoto hao sasa wanaomba serikali wasaidie kubeba mzigo wa huzuni wakati huu mgumu.
Tulikuwa tunatafuta mtoto, tulikuwa na matarajio kana kwamba tutaona mtoto tu akiwa hai, lakini kwa sasa, sababu hii ni jambo lingine ambayo hatukuwa tumetarajia, tunaomba kwa heshima kwa serikali watusaidie.
Tusaidie mashishi, tupeleke mtoto nyumbani kwa maana hatuna uwezo wa kutosha. Ama Wasamaria wema ule atajitokeza kidogo kidogo.
Haya yanajiri wakati mshukiwa mwingine wa utekaji nyara Evans Juma Wanjala kutoka Eldoret akisalia korokoroni kufuatia ombi la polisi kwa mahakama kutaka muda wa siku 21 kumaliza uchunguzi wao. Polisi pia walipewa kibali cha kufukua mwili wa Grace Njeri aliyeuawa na mshukiwa huyo katika eneo la Moi's Bridge.
Ningali na uchungu kwa sababu mtoto yangu alikuwa anaingia klasi 8. Sasa vile nitaona wengine wakiingia klasi 8 bado nitakuwa na uchungu mingi sana.
Wanjala alikiri kwa polisi kuwa aliwaangamiza watoto watano katika visa tofauti na kuwanajisi kabla ya kuwaua na kuficha miili yao. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.